Siku zinakwenda, umri unasogea, majukumu yanaongezeka, lakini pia wengine wanahitajika kuwa duniani. Wakristo wanaamini katika maandiko matakatifu kwamba moja kati ya kitu ambacho vijana wengi wa ovyo wanasimamia ni kwamba kweli tuliagizwa kuja duniani kuijaza dunia, na njia pekee ambayo wanaamini itatumika katika kuijaza dunia basi ni kuzaliana. Leo hii moja kati ya habari kubwa zaidi, kilichohisiwa kwamba Kajala ni mjamzito, huenda kikawa na ukweli kutokana na hiki ambacho amekithibitisha leo. Tunagundua kwamba tunafahamu kwamba Kajala ana mtoto mmoja tu katika maisha yake yote ambaye ni Paula, ambaye alimpata katika ujana wake katika hali ya ubinti. Of course Paula alipatikana Kajala akiwa bado ni binti kabisa mbichi, yani mtoto mdogo, na alifanikiwa kupatikana Paula. Sasa leo kupitia Insta story yake amethibitisha kwamba anatarajia kupata mtoto mwingine na anataka kupata mtoto mwingine. Kupitia Insta story yake Kajala Frida Masanja yeye mwenyewe ameandika, I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Pau. Hakuna kutumia P2 tena, I'm ready to be a mother again. So hii imekuwa na tafsiri ya moja kwa moja kwamba Kajala kwa sasa yuko tayari kupata mtoto mwingine, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kumletea mdogo wake Paula. Na hii inakuja kipindi ambacho jana tu ametoka kumzawadia mtoto wake huyo kipenzi na wapenda naye sana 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 kabisa. Paula ametoka kumzawadia zawadi ya gari mpya Toyota Crown ambayo amesema mwenyewe amejikusanya kwa kipindi kuhakikisha anamfanya mtoto wake kuwa na furaha. Paula na mama yake wanaita na dada, ni kutokana na namna ambavyo umri ulivyo, lakini na kiwango kikubwa cha upendo kati yao. Of course ni watu ambao wamekuwa wakishirikishana mambo mengi, wameshirikiana mambo mengi, na watu wengi wanawatumia kama kigezo kwamba hakuna faida kubwa kama kumjua ama kuwa na mtoto ambaye kiumri angalau mnaendana. Maoni yako ni muhimu zaidi, unazungumziaje hili? Acha comment hapo chini nami nitashiriki moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.